Hapa kusoma taarifa ya mradi huu, namna tulivyoanza kuujenga mpaka leo tunapouzindua. Shirika la Elimu Kibaha, Shule ya Sekondari Kibaha. Taarifa ya mradi wa ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji kwa mfadhili Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, hapo awali shule yetu ilikuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa maji, lakini kwa sasa changamoto hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji chini ya ardhi lenye ujazo wa lita 100,000 na uwepo wa sim tank 5 zenye ujazo wa lita 10,000. Mradi huu umefadhiliwa na taasisi yako, Bodi ya Michezo. Mradi huu, naomba nianze. Ndugu mgeni rasmi, hapo awali shule yetu ilikuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa maji, lakini kwa sasa changamoto hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji chini ya ardhi lenye ujazo wa lita 100,000 na uwepo wa sim tank 5 zenye ujazo wa lita 10,000. Mradi huu umefadhiliwa na taasisi yako, Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako na kwa taasisi unayoiongoza kwa kutusaidia kupambana kikamilifu na changamoto hii. Sehemu ya pili ni kuhusu ufadhili. Mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023, uongozi wa shule ulikuandikia barua ya kuomba ufadhili wa shilingi milioni 38,956,500 kwa ajili ya ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji chini ya ardhi lenye ujazo wa lita 100,000. Tarehe 1 mwezi wa tatu, fedha hizo ziliingizwa kwenye akaunti ya shule namba 21 20 11 00007 NMB Kibaha Education Center. Tarehe 27 mwezi wa 6 2023, uongozi wa shule kwa awamu ya pili ilikuandikia barua ya kuomba ufadhili wa shilingi milioni 15,200,000 kwa ajili ya ujenzi wa fensi kuzunguka kisima kwa lengo la kuimarisha usalama wa kisima na maji na kujenga minara mitano ambayo itatumika kubebea sim tanki zenye ujazo wa lita 10,000. Tarehe 4 mwezi wa 7 2023, fedha hizo ziliingizwa kwenye akaunti ya shule namba 21 20 11 0007 NMB Kibaha Education Center. Pia tulipokea msaada wa sim tank 5 zenye ujazo wa lita 10,000. Hivyo gharama za mradi huu wa maji mpaka kukamilika kwake ni shilingi milioni 64,656,520. Namba 3, utekelezaji wa mradi. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na furaha ya hali ya juu na kujulisha kuwa mradi huu umetekelezwa kikamilifu na umekamilika. Kisima kinatumika na matenki yanatumika na wanafunzi pamoja na jumuiya yote ya Kibaha Sekondari. Ndugu mgeni rasmi, kukamilika kwa mradi huu umetuwezesha kufanya mambo yafuatayo kwa ufanisi wa hali ya juu. Mosi, ufundishaji na ujifunzaji. Kwa sasa wanafunzi wanahudhuria vipindi vyote darasani kikamilifu kwa sababu ya uwepo wa maji. Kabla ya mradi huu kukamilika, tulikuwa tunavunja ratiba ya masomo na tunakwenda kuchota maji. Hivyo tunatarajia kuongeza ufaulu wa mitihani ya ndani na nje kwa kiwango cha hali ya juu. 2, usafi wa miundombinu na mazingira ya shule. Kwa sasa usafi unafanyika kikamilifu na hivyo afya za wanafunzi wetu zimeimarika na miundombinu ya shule imekuwa imara. 3, uhakika wa upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya kunywa na kupikia. 4, uimarishaji wa nidhamu ya wanafunzi. Kabla mradi huu kukamilika, wanafunzi walipokuwa wanakwenda kuchota maji nje ya maeneo ya shule, kulikuwa na changamoto nyingi za utovu wa nidhamu. Kwa sasa changamoto hizo zimepungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu wanafunzi hawaendi nje ya shule kuchota maji. 5, kuhusu bustani ya shule. Kwa sasa tutakuwa na uwezo wa kulima bustani muda wote kwa sababu tuna uhakika wa kupata maji ya kumwagilia na wanafunzi watapata mboga za majani za kutosha ambazo ni salama kwa afya zao.
Nafasi hii kushukuru sana uongozi wa shule ya sekondari Kibaha, lakini kwa namna ya pekee mkurugenzi wa shirika pamoja na mwenyekiti wa bodi. Sisi bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania ama Gaming Board of Tanzania tulisukumwa sana kuja kutoa msaada wetu hapa Kibaha baada ya kuona kwamba kuna tatizo kubwa sana la maji. Wanafunzi walikuwa na changamoto ya kupata maji safi na salama. Tukaona tukaguswa sana, tukaona tuwe sehemu ya utatuzi wa tatizo hili. Tumekuwa tukifanya uhitaji wa namna hii sehemu mbalimbali, lakini sio kwa maana ya maji, lakini tunatoa vile vile mahitaji mengine, vitabu, kujenga majengo, kusaidia vifaa kwa namna mbalimbali. Mradi umekamilika, kwa hiyo umeshagharimu, umegharimu kiasi cha shilingi milioni 64.6 ndio zimetumika katika kutengeneza mradi huu. Na mradi huu umeweza kuchangiwa kwa maana ya sisi Bodi ya Michezo Kubahatisha Tanzania, lakini na wadau wetu wakubwa ambao ni waendeshaji wa michezo hii. Kwa maana kwa hii shule tumesaidia kwa mara ya kwanza ndio tumekuja kusaidia, lakini tumeweza kugusa maeneo mbalimbali. Tumeweza kugusa, kuna shule ya viziwi kule Dar es Salaam tumeshaitoa misaada kama hii. Tumesha kwenda mahospitali, tumeenda sehemu mbalimbali kwa maana ya kusaidia maendeleo ya jamii. Mojawapo ya malengo yetu makuu ya sekta hii ni kwamba isaidie maendeleo ya jamii pamoja na kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali. Niseme tu kwanza nimpongeze sana mwalimu mkuu na timu yake. Toka tulivyomwambia tunataka kusaidia jukumu la maji, amejitolea kwa kazi, amejitolea sana pamoja na timu yake. Mwalimu Kazi amekuwa mstari wa mbele, na nafikiri pamoja na nazungumza wakiwepo wakurugenzi, lakini mtu wa kwanza kupewa pongezi za dhati ni mwalimu mkuu wa shule hii pamoja na timu yake. Ana timu yake nzuri sana ambayo inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo sisi baada ya kuona nia iliyokuwepo tukasukuma, na nafikiri waandishi wa habari mmeona kwamba mradi huu ni unajieleza wenyewe, sina haja ya kuelezea sana.
Sisi Shirika la Elimu Kibaha kupitia shule yetu ya sekondari Kibaha tumefarijika sana kupata mradi huu ambao una lengo la kutatua changamoto ya maji ambayo ilikuwepo hapa. Ni kweli shule hii imekuwa ikipata maji katika mtandao wa kampuni au taasisi ya umma DAWASA, lakini kwa sababu ya mahitaji makubwa sana ya maji ya eneo hili, wakati mwingine tulikuwa tunapata changamoto ya maji, hivyo kuleta usumbufu kwa vijana wetu kwenda kuteka maji katika maeneo ya jirani, lakini kuleta usumbufu pia kwa walimu wetu kwa sababu walikuwa wakiwakosa wanafunzi na hivyo kutofanya kazi ya kufundisha na kujifunza vema. Kwa hiyo kwa mradi huu kama ambavyo amezungumza mkurugenzi mkuu wa bodi ya kubahatisha wa thamani ya shilingi zaidi ya milioni 60, na kama ambavyo mmeona kwamba maji katika mtandao wa kawaida yanaingia hapa na yanahifadhiwa na yanakwenda katika mabweni yetu, lakini na katika maeneo mengine, hata katika eneo lile ambalo shule inakusudia kuendeleza mradi wa kilimo cha mboga mboga kwa ajili ya lishe, kuboresha lishe ya wanafunzi wetu hapa. Kwa hiyo hili limetupa fundisho na litupe fundisho hata sisi taasisi za umma kwamba si tumezoea kuwa na ile miradi ya kurejesha katika jamii kutoka kwa taasisi binafsi. Kumbe taasisi za serikali zinaweza pia kuchangia maendeleo ya jamii kama wenzetu wa bodi ya kubahatisha walivyofanya hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya watumishi wote wa Shirika la Elimu Kibaha na shule yetu ya sekondari Kibaha yenye historia kubwa hapa nchini, nitumie fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa bodi ya kubahatisha kwa mradi huu, na naamini tutaendeleza mashirikiano haya hata katika maeneo mengine yenye changamoto ili kuboresha utoaji wa elimu katika shule hii yenye historia kubwa. Hivyo wanafunzi wetu waendelee kufanya vizuri, wawe na taaluma na ujuzi unaohitajika kwa ajili ya maendeleo yao na maendeleo ya taifa letu.
Pamoja labda na kupata msaada huu, kuna kitu kingine, kuna changamoto kwenye shule unaweza kupata kusaidia?
Bado yako maeneo ambayo yana changamoto. Bodi ya kubahatisha inaweza ikawa sehemu mojawapo au taasisi mojawapo ambao tutaendelea kuwaomba. Na kwa kweli hapa shuleni tunalo jiko letu ambalo tunatumia gesi, ni la muda mrefu na limekuwa likikarabatiwa mara kwa mara. Kwa tunaendelea, pamoja na kwamba serikali imewekeza fedha nyingi na hata serikali imeendelea kupatia fedha, wakijitokeza wadau wa maendeleo ikiwemo bodi ya kubahatisha, basi tutafarijika kuona kwamba mradi huu unakarabatiwa kwa kiasi kikubwa ili tuondokane wakati mwingine na matumizi ya nishati ambayo si nzuri, tuendelee kutumia gesi kwa sababu jiko lipo, lakini linahitaji ukarabati ambao naamini uongozi wa shule umeshaainisha mahitaji, na kwenye risala tutakapokwenda kwenye mahafali, mkuu wa shule hili pamoja na mambo mengine pia atalizungumzia.
Majina.
Mimi naitwa Robert Shilingi, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Elimu Kibaha.
Mkurugenzi, hapo hapo ongeza idadi ya wanafunzi hapa Kibaha, na pia umesema ile jiko la nani muda mrefu ni kama miaka mingapi? Maana muda mrefu
Tangu jiko, kwa sababu jiko hili tangu lime tengenezwa na kuzinduliwa lina zaidi ya miaka 30 sasa hivi. Kwa hiyo tangu limeanza kuleta changamoto, limekuwa likileta changamoto, lakini shule kupitia mapato ya ndani ambayo yanachangiwa na wanafunzi, lakini pia ruzuku ya serikali ambayo shirika la elimu linaipata, tumeendelea kukarabati. Kwa hivyo ninaamini kwa sababu sasa limeshafikia hatua ambayo tunaona kwamba linahitaji matengenezo makubwa, basi jambo hili sisi Shirika la Elimu Kibaha, lakini kwa kuungana na wadau wengine wa maendeleo, tukiliimarisha basi litatuondolea usumbufu huu ambao walimu na wapishi wakati mwingine wanapata usumbufu katika kuandalia wanafunzi chakula. Shule hii kwa sasa ina wanafunzi wapatao 825 hivi. Lakini uwezo wa shule ni wanafunzi 840 unaoendana na mabweni ambayo yako hapa shuleni.
Majina naitwa Ayubu Rashid Makwa, ni mwanafunzi wa Kibaha Secondary School. Na nikiangalia kipindi cha nyuma kabisa, nikichukulia kwa sababu mimi ni mzoefu sana na miaka 4 niko hapa. Nikichukulia kama mwaka 2021, 2022, tulikuwa tukipata tabu sana kuendea maji. Kwa tukijikuta tunatoka nje ya shule muda ambao ni vipindi vya shule. Mfano mnatoka asubuhi baada ya kuingia morning prep, mnashindwa kuingia morning prep saa 11 ile maji hakuna, imekata shule. Kwa mnajikuta inabidi muondoke nje, muende nje asubuhi hiyo mwende nje. Mnajikuta mnachelewa kuingia darasani. Pia vile vile najikuta muda wa darasani mnakuja kuchelewa, vipindi vinavunjwa, saa 4 vipindi vinavunjwa, imekatika maji, aidha maji ya chai yameisha au maji ya lunch au even supper, chakula maji yanakuwa yameisha. Unajikuta tunapata shida sana za kuendelea kimasomo. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu wa baada ya bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania imeweza kutufadhili katika huu mradi ambao tunaweza kufaidika vya kutosha.
Kwa majina naitwa Fred Jonas Mcharo, mwanafunzi wa kidato cha 3C Kibaha Sekondari. Naishukuru sana bodi ya michezo ya kubahatisha kwa kutusaidia sisi wanafunzi wa Kibaha katika adha yetu kubwa iliyokuwa inatusumbua kwa muda mrefu, kwa kuwa imetuondolea adha kubwa ya maji katika hii shule yetu, kwa sababu kabla ya kuletewa miradi hii au maendeleo katika shule yetu, tulikutana na adha kubwa ambayo ilikuwa inatusababishia wanafunzi kutokuweza kusoma vizuri kwa sababu ya kwenda umbali mrefu kuchukua maji, kwa hiyo kuchoka na muda mwingine kutokuweza kupata mahitaji maalum kama maji ya kuogea au kunywa, kwa hata usalama shuleni wa afya yetu haukuwa sawa. Tunashukuru sana kwa sababu imeweza kutuletea matenki na washing area za kisasa zaidi ambazo sasa tumeweza kuwa na supply nzuri ya maji katika kila kona shuleni kwetu. Tunashukuru sana bodi ya michezo ya kubahatisha kwa kazi hiyo, kazi ambayo ni nzuri.